Kuna tatizo tunalo jamii ya Waislamu Tanzania, nadhani ugonjwa tulionao. Waislamu wanaamini kila kinachohusu dini ni bure, chochote ni bure. Hata akija msikitini akiswali, ukimwambia kuna kulipia umeme, haoni kuna umuhimu wa kulipia umeme, kana kwamba ule umeme unashuka kutoka mbinguni kama malaika analeta umeme wa Bungoni, umeme wa Masjidi Shafi huu hapa. Umeme unauzwa ndugu zangu, TANESCO wanauza umeme, lakini Muislamu haoni hiyo. Hata mwezi wa Ramadhani unapokuwa umefika, wasipopata tende wanakuambia umetusahau mwaka huu, tende zinauzwa Kariakoo, kanunue. Muislamu amejengwa hivyo, kila kitu kinachohusiana na dini ni bure. Na kumbuka jamaa yangu mmoja namjua na uwezo, alinifuata akanambia, mtoto wangu amemaliza juzu amma, naomba msahafu. Na ana uwezo. Nikamwambia una uwezo wa kununua msahafu wewe? Misahafu inauzwa Kariakoo shilingi 3000, kanunue. Imejengwa hiyo katika akili za Waislamu ya kwa kila kitu ni bure. Na akipeleka mtoto wake katika shule ya Kiislamu anajua atasoma bure. Mawazo haya ni sio mawazo sahihi. Lazima tuendelee kuwaelimisha Waislamu, kuwaelimisha Waislamu ya kuwa ni lazima Muislamu achangie, ni lazima Muislamu atoe. Na isitoshe dini yetu inahimiza sana kutoa, mimma razaqnahum yunfiqun. Na kila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja sala ametaja na kutoa, wa aqimu salata wa atu zaka. Muislamu anayeswali pia anatoa. Kwa tuwahimize Waislamu na tuwaelimishe Waislamu ya kuwa ni lazima wajitolee ili wapate maendeleo, ni lazima wawe na mikono mirefu, wasiwe na mikono ya birika. Na jambo la pili katika hii risala, nimefurahishwa sana kuhusiana na kukamilisha usajili wa chuo VETA ili mafunzo ambapo yatoke rasmi VETA. Kwa muda mrefu nilikuwa nikifikiria sana swala hili ya kuwa Waislamu wanaomaliza elimu ya dini mathalan ima Al-Ghazali kule Kigoma au Tanga kule Shamsia na mahala pengine Madrasatul Insaf pale Ilala, au wanakwenda wapi? Hawana fani, hawana taaluma fulani ya kuwasaidia kupata maisha. Wote hawezi kuwa maimamu msikitini, na wana mahitaji ya lazima kama binadamu. Watayapata wapi mahitaji yao? Tungelikuwa na chuo cha fani mbalimbali, ili mtu akishasoma dini anakwenda katika chuo kile anasoma kutengeneza sabuni mathalan, au anasomea umeme, anakuwa ni imamu lakini ana fani ya umeme. Mtu kajenga nyumba yake, anasema shekhe fulani ana utaalamu wa umeme, anafuatwa shekhe, anakuja anafanya wiring katika nyumba yake, anapata fedha, anaendesha maisha. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla utume alikuwa ni mfanyabiashara. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa ni mfanyabiashara. Mpaka ile siku anapata ukhalifa alikuwa anafanya biashara. Alipoondoka asubuhi na nguo zake anakwenda kufanya biashara, alikutana na baadhi ya masahaba, wakamwambia unakwenda wapi ya khalifa al-mu'minin? Unakwenda wapi wewe ni khalifa? Sema mimi nina familia. Watakula wapi? Sasa la la la. Wewe shughulika na mambo ya dini, Baitul Mali itakutazama. Ikamtazama, ilipomtazama inasemekana alikwenda tena kufanya biashara, akaambiwa wewe tulikwambia kama Baitul Mali itakutazama. Akaambia mnachonipa kidogo hakitoshi, niongezeni. Akaongezewa. Lakini alikuwa ni mfanyabiashara. Kwa utaona maulama zetu walikuwa na fani ili kwa sababu ya kuendesha maisha yao. Al-Imam Abu Hanifa alikuwa anauza nguo, alikuwa anauza vitambaa, alikuwa ni mfanyabiashara. Kina Saidina Uthman walikuwa ni wafanyabiashara. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu alikuwa ni mfanyabiashara. Si vibaya wala si dhambi imam akawa na utaalamu fulani, baada ya kusalisha, baada ya kudarasisha, akaenda katika shughuli zake zinazomuingizia kipato, ili asiwe mpiga mizinga, ili asiombe. Kuomba ni haramu katika Uislamu ila kwa dharura. Uislamu unakataza kuomba. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mtu hatoacha kuombaomba mpaka siku ya Kiyama atafufuliwa uso wake hauna nyama. Ni haramu ila kwa dharura. Ili imamu asiombe, ili ustadhi asiombe, awe na fani, awe na utaalamu fulani ambao utamsaidia katika kuendesha maisha yake. Sasa nimefurahishwa sana kusikia mna mpango huo wa kitu hicho, na pia tumefurahishwa sana kuona hapa kutakuwa na Kuna chuo cha udaktari, tuwapate madaktari wa Kiislamu, madaktari wa kike, madaktari wa kiume ambao ni Waislamu. Muda wa swala ukifika, daktari anakwenda kuswali. Kama Dr. Omar Mwangaza ndugu yangu ni daktari, hata juzi nilikuwa na tatizo akaenda kanipima ECG. Ni mtu wa swala tano, ni daktari kitaaluma ni daktari, lakini ni Muislamu pia, anashikamana na Uislamu wake. Kwa tunataka Waislamu wawe hivyo. Waislamu hatuishi mbinguni, tunaishi ardhini. Mambo ya ardhini yanatuhusu Waislamu. Kwa lazima tusome fani mbalimbali. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha kusoma, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema iqra, soma. Muislamu asome ilmu zote, asijifunze uchawi tu. Lakini elimu zote Muislamu asome. Tusiwe nyuma katika elimu. Waislamu lazima wasome, lazima Waislamu waelimike. Waislamu ni lazima tuufunze ulimwengu ya kuwa dini yetu imetuhimiza kusoma. Tushikamane na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuiongoze dunia kwa elimu. Hatuwezi kuongoza elimu kwa ujinga, kwa na watu wasiosoma, watu hawajui chochote, la. Kwa lazima tuwahimize vijana wetu kusoma. Na pia nawashukuru sana IDF kwa kazi kubwa sana ambayo wanaifanya. Wana harakati nyingi sana, majuhudati jabara, wana harakati nyingi sana za kielimu Ilala na mahala pengine, takriban nchi nzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri. Pale Ilala pale tuna shule tatu, tuna shule ya msingi pale msikiti wa Makuti, tuna shule ya sekondari pale msikiti wa Arusha, pale kwangu pia msikiti wa Takwa pale pana shule ya sekondari. Katika kata ndogo ya Ilala ambayo tuna misikiti 19, tuna shule tatu za Kiislamu za kujivunia kweli kweli. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Tunapenda ndugu Waislamu, katika jamii yetu ya Kiislamu tufanye mambo kama haya, na nusra na msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa pamoja na sisi. Taka mwanamke wa Kiislamu amesoma, ameelimika, anaswali swala tano, anavaa hijabu yake vizuri, atakuwa ni mfano mwema katika jamii, mkweli, mwaminifu. Tupate vijana wa Kiislamu waliosoma fani mbalimbali, madaktari, mainjinia ambao ni Waislamu. Na yote haya haiwezi kupatikana bila ya kusoma. Na pia ni lazima tuzisaidie shule zetu za Kiislamu kwa kulipa ada na michango mbalimbali ili zipate kuendelea. Tusipofanya hivyo shule zitakufa kifo cha kawaida. Ukimpeleka mtoto shuleni lazima uhakikishe kuwa unamlipia ada. Na IDF wameweka utaratibu mzuri, ukipeleka hata kidogo kidogo wanapokea, ili mradi mtoto asome. Na lengo lao asipatikane mtoto wa Kiislamu asiyesoma kwa sababu ya umaskini wa familia yake. Atawezeshwa kwa njia zote. Nakumbuka hata mtoto wangu mimi amesoma bure kwa sababu mimi ni imamu. Mwanangu amesoma bure na hivi sasa anasomea udaktari wa kibinadamu, lakini amesoma bure pale pale Ilala. Tumekula fadhila za Ilala, za IDF. Watoto wa Sheikh Ismail pia wamesoma pale. Wamesomeshwa pale bure. Waliohifadhi Qur'ani pia wanasomeshwa bure. Mayatima pia wanasomeshwa bure. Kazi yao ina baraka kubwa sana hawa mabwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akithirishe mfano wao. Wanafanya kazi kubwa sana ya kuwainua Waislamu. Kwa lazima tusaidiane. Wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Lazima tusaidiane. Lazima tukisaidie IDF kwa hali zote zile ili isonge mbele kwa maslahi ya Uislamu na Waislamu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, sina mengi ya kusema isipokuwa tu niwakumbushe Waislamu ambao tumehudhuria katika hafla hii ya kuwa tumo katika huu mwezi wa Muharram na tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1443. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ufanye kuwa ni mwaka wa kheri na baraka kwa umma wa Kiislamu. Na pia hivyo pia niwahusie Waislamu kushikamana na Uislamu.
Kushikamana na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kushikamana na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujifunza dini yetu, ile mambo ya msingi Muislamu asikose kuyajua. Nasema hivi kwa sababu juzi siku Alhamisi nilikuwa nimefunga Ashura, nilikuwa na mahala katika kefu kwa lengo la kukaa pale mpaka muda wa magharibi ufike niweze kufuturu. Alikuja kijana mmoja ambaye namfahamu, namjua vizuri sana. Kijana mashallah anaswali swala tano, akaagiza chai na andazi kabla ya jua halijazama. Nikajua bila shaka huyu mtu atakuwa hakufunga. Nikamuuliza, leo hujafunga Ashura? Anajibu anasema, Ashura ndiyo nini? Hajui Ashura. Kijana wa Kiislamu anaswali kila siku, hajui Ashura. Nikaanza kumueleza Ashura na fadhila zake. Nikasema huyu nikimwambia Tasua hataelewa, ikiwa hakuelewa Ashura ataelewa Tasua. Nikaanza kumuuliza Tasua ni nini, Ashura ni nini. Kijana anayesoma anaswali swala tano lakini hajui Ashura na anaishi Dar es Salaam. Ikiwa kuna udhaifu wa dini kiasi hicho Dar es Salaam, naambie mikoani hali itakuwaje? Tuna udhaifu mkubwa sana. Lazima tusome ndugu zangu, lazima tutenge muda tusome elimu zote, tusome elimu ya dini, tusome elimu ya sekula. Muislamu aijue dini yake. Mimi natafiti sana mambo haya. Nakumbuka kipindi fulani nilimuuliza kijana mmoja wa Kiislamu, unaporukuu unasema nini unaporukuu? Akasema huwa na uchuna tu. Yaani hasemi chochote katika kurukuu. Hali inasikitisha sana ndugu zangu. Ikiwa mtoto wa Dar es Salaam ana uchuna, mtoto wa kijijini atasema? Nilipata kusema na pia nachukua nafasi pia na Sheikh Athmani yupo hapa. Program zetu au mfumo wetu wa taaluma ya dini Tanzania lazima ubadilike. Tuwasomeshe watu katika lugha yao ili waifahamu dini yao. Ukitazama watu wa Asia, ukienda kule India, Pakistani, Bangladesh, India, Uturuki, wanajua dini katika lugha zao. Qur'ani wanaisoma katika lugha yake ya asili na hadithi, lakini mengine takriban yote wanasoma katika lugha zao na wana kiwango kizuri sana cha kujua dini. Afghanistan kule kote kule Kiarabu hawajui kabisa, lakini wanajua dini vizuri sana. Lazima mfumo wetu ubadilike. Kumsomesha mtoto Kiarabu kwanza aelewe kutamka vizuri, halafu mtafsirie ili aweze kujua dini. Mlolongo mrefu sana. Mwalimu anaandika nawaqidul wudhui, mwanafunzi anasoma nawakizul wudhui. Hapo unakaa wiki nzima nawaqidhu, hiyo ni bade wiki nzima. Badala ya kumwambia vinavyotengua hudhu ni hivi, basi inatosha. Kishaelewa. Kishaelewa. Watu wetu hawajui dini kwa kiasi kikubwa. Tuwasomeshe dini katika lugha yao ya Kiswahili. Na hii program imeshaanzishwa, imeanzishwa South Africa na mtu mmoja anaitwa Sheikh Ibrahim, ya kusomesha dini katika lugha za asili za watu. Kiarabu kibaki kama lugha, kama somo la kawaida, ili watu wajue dini yao. Waarabu wengi hawajui dini, Kiarabu wanajua dini hawajui. Ukitazama kuna channel moja inaitwa Iqra, ina kipindi kinaitwa Nabdhu Shari'i, kipindi cha kupita barabarani na kuuliza maswali ya dini. Tazama kipindi hicho uone. Mwarabu anaulizwa, unawajua watoto wa Mtume Muhammad? Anasema naam, watoto wa Mtume, auladu Rasul, Hassan na Hussein. Hajui Mwarabu. Kiarabu anajua lakini dini hajui. Sasa tumekuwa hivyo ndugu zangu, lazima ili wazo pia nakusudia kulipeleka mpaka kwa Mheshimiwa Mufti. Mimi sioni wakati mwingine sababu, sioni sababu ya kuomba dua ya Kiarabu, dua ya Kiarabu kwa Kiarabu. Unaweza kuanza dua ya Kiarabu kidogo kama kutabaruku, lakini katikati omba lugha ya watu wanaelewa. Wanaelewa. Nakumbuka mahala fulani mbele Mzee Mwinyi, Sheikh Athman Zubeir alikuwa nafasi ya kuomba dua, Sharif Shamba kuomba dua Kiswahili ilikuwa na athari kubwa sana. Sasa unaomba dua ya Kiarabu mwanzo mpaka mwisho hawaelewi. Na msomaji anavuta rabbana ati, hawaelewi. Hasanatan, hawaelewi watu. Nenda India, Pakistani, Bangladesh, anaanza tu alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wasallam, rabbana atina, anaanza kidogo, baada ya hapo anaanza dua yake. Watu wanakuwa hadhir, amin, wanaelewa. Na ndio maana dua zinazoombwa katika shughuli mbalimbali za kitaifa baina ya Waislamu na Wakristo, dua ambayo inaathiri nyoyo za watu, sio dua yetu sisi Waislamu, dua za Wakristo wanaelewa kinachosema, wanaelewa. Sisi hawaelewi. Omba kwa Kiarabu kidogo, lakini baadaye omba katika lugha ya asili watu waelewe. Sasa Ni lazima tuwafundishe vijana wetu dini.